Maana halisi ya ubaya ubwela ni hii ambayo unaishuhudia hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote kuelekea kwenye Simba Day ambayo itafanyika kesho. Watu walikuwa wanasubiriwa hamu kwa hamu, lakini kinachosubiriwa zaidi ni kuona sajili mpya za Simba ambazo zimetambulishwa msimu huu, msimu ambao wana Simba wamebeba matumaini makubwa sana, msimu ambao watu wengi wanaamini mnyama Simba anaenda kuchukua mataji yote ambayo ameyapoteza kwenye misimu mitatu mfululizo. Wakati huu tunaoshuhudia wachezaji wapya wa Simba wakifanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa kesho, na sisi Rick Media tuko hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote, matukio yote ambayo yatatokea siku ya leo kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kuelekea kwenye tukio la kesho la Simba Day, tukio ambalo tiketi zote ni sold out. Wana Simba wamenunua tiketi tayari, wanachosubiri ni siku yenyewe ya kesho kuona nini ambacho kinaenda kutaraji. Kaa karibu na Rick Media tutazame nini ambacho kitaendelea kutoka hapa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo nakwambia, mimi ni Sostenes Ndunguru, Instagram unapatikana kama Sostenes 55, kwa nyuma ya kamera ni KB Pixel, Instagram unapatikana kb.pixel. Naam, ni kikosi cha Simba hiki ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa Simba Day, mchezo ambao wataucheza hapa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha APR ya pale Rwanda. Hawa ambao wanaona ni wachezaji wote wa Simba ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini wengine ni wachezaji wapya. Kundi kubwa la wachezaji wapya ambao limesajiliwa dirisha hili kubwa tayari liko hapa na wote wanafanya maandalizi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Simba Day, na tayari mashabiki wa Simba wameshaitika. Tiketi zote zimeuzwa siku tatu kabla ya mechi. Uwanja ni full house. Kinachosubiriwa ni watu kushuhudia matokeo yenyewe kesho, kuanzia namna ambavyo wasanii wataburudisha kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini pia burudani ya mwisho itakuwa ni kushuhudia Simba ambayo ilikuwa kambini pale Misri. Mashabiki wa Simba hawajapata nafasi ya kuiona, wamecheza michezo ya kirafiki pale Misri wakishinda michezo yao yote ambayo wamecheza pale Misri, lakini mashabiki wa Simba hawakupata bahati ya kuwatazama. Kesho ni siku ambayo wana Simba wanaenda kuwatazama wachezaji hawa wa kikosi cha Simba, wachezaji mbalimbali ambao wanasajiliwa kina Joshua Mutale, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua, wote wako hapa wakiwa wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Na kikubwa zaidi nyota ambaye ilisemekana muda mrefu amepotea, hafahamiki yuko wapi, Kibu Prosper Dennis tayari amerejea na muda huu yuko hapa anafanya mazoezi na kikosi cha Simba. Kwa hiyo yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa basi yamekwisha kwa namna hiyo, na rasmi Kibu Dennis Prosper ameungana na wachezaji wenzake wa Simba, hivyo wanaendelea na mazoezi kama kawaida. Hii ni ishara ya kuelekea msimu mpya, msimu 2024 2025, msimu ambao mnyama Simba ana uchungu kweli kweli, ana shauku kweli kweli ya kurejesha mataji yake ambayo ameyapoteza kwenye misimu mitatu mfululizo. Taji la ligi kuu ya NBC likienda kwa wapinzani wao Young Africans, lakini pia CRDB Bank Federation Cup zamani ikiitwa Azam Sport Federation Cup ambayo pia mara tatu mfululizo imechukuliwa na wapinzani wake Young Africans. Huu msimu unaokuja mnyama Simba basi anaamini ni msimu wa kwenda kuchukua kile kitu ambacho anakipoteza, na wachezaji wenyewe tutawashuhudia kesho, tutawatazama kesho, tutawaona kesho, sajili mpya ambazo zimesajiliwa kina Joshua Mutale tutawaona kesho, kina Nouma, kina Valentino Mashaka, kina Wesu Wesu, wote tutawapata nafasi ya kuwatazama kesho. Na muda huu kama ambavyo unatazama mazoezi yanakwenda yanaendelea taratibu, lakini pia kocha msaidizi Suleiman Matola anaonekana akiwa anazungumza mawili matatu na baadhi ya viongozi wenzake wa benchi la ufundi, lakini pia kocha mkuu ambaye Fadul ambaye ni kocha mpya kabisa ambaye alichukuliwa kutoka pale Raja Casablanca akiwa ni kocha msaidizi, naye pia alikuwepo hapa leo, amezungumza kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho, lakini pia amezungumza shauku yake ya kutaka kuvuna makubwa, shauku ya kutaka kuyapata makubwa akiwa na kikosi cha Simba. Makubwa haya ambayo anayataraji mwalimu Fadul yataletwa na hawa wachezaji ambao wanawatazama hapa muda huu, wanaendelea kupasha, wanaendelea kuweka misuli yao vizuri, wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Captain Shabalala huyu hapa ambaye unamtazama akiwa anaendelea na Mazoezi madogo madogo. Na jana wakati zinatolewa tuzo za TFF, Shabalala Mohamed alifanikiwa kuingia au kuchukua ile tuzo ya kikosi bora, yeye akiwa ameshika namba, amepewa ubavu wa kushoto, wengi wakiuita namba 3 kwenye kikosi bora cha msimu. Yes, kikosi cha Lunyasi ambacho kitawapa burudani wana Simba kesho, hiki hapa ambacho unakitazama. Wachezaji wote kama ambavyo unaona wako hapa, kina Gasi na Kojefa wako hapa, Steven Mukwala wako hapa, lakini pia kina Yusuf Kagoma huyu ambaye unamtazama yuko hapa akiwa amekaa karibu kabisa kulia kwa Edwin Balua, naye akiwa anaendelea kupasha misuli. Huyu ni mchezaji mpya, moja ya sajili ambazo watu wengi walikuwa wanazisubiri kwa hamu kweli kweli, na hatimaye tukaona anatambulishwa pale Lunyasi. Kama ambavyo unatazama Simba wanaendelea kukinoa kikosi chao, wanaendelea kukiweka sawa. Kesho uwanja wa Benjamin Mkapa utachimbika. Unatazama wanaendelea hapa, naam. Yes, hichi ndicho kikosi cha Simba. Lakini pia Fred Michael funga funga na yeye ni sehemu ya kikosi akiwa anaendelea kupasha misuli, kujiweka sawa kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya kikosi cha APR ya pale Rwanda. Naam, Fabrice Ngoma naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake vizuri kabisa. Yes, ni wachezaji wa Simba wanaendelea na mazoezi yao kama kawaida, mdogo mdogo wakiendelea kupasha misuli. Shabalala, Fabrice Ngoma akiwa wanaendelea hapa kama ambavyo unaona wachezaji wa Simba wako hapa. Wesu anaonekana yuko hapa kama ambavyo unawatazama, Edwin Balua yuko hapa. Ni full kikosi cha Simba kipo hapa, kinaendelea kupasha vizuri kabisa kwa ajili ya kujiweka sawa vizuri. Kibu Dennis Prosper yule pale anaonekana akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake akiwa na rada cha Sambi. Ukiwa unaona kabisa Kibu Dennis Prosper huyu ambaye alizungumzwa mengi anataka kwenda Ulaya, leo tunamtazama hapa akiwa anafanya mazoezi yake na kikosi cha Simba. Nyama Simba anajiweka vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wake wa kesho dhidi ya kikosi cha APR. Kibu Dennis yuko hapa amerejea anafanya mazoezi na kikosi cha Wesu Wesu kama ambavyo unamuona akiwa yuko hapa. Ni burudani kabisa kwa wanasimba ambao wanasubiri kukiona kikosi chao hiyo siku ya kesho. Wanaendelea kupasha hapa kujiweka vizuri kabisa kama ambavyo unatazama mazoezi ya mwisho haya ya kikosi cha Simba kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha APR ya pale Rwanda. Mchezo wa SIMBA DAY huu, mchezo wa kunogesha au kuburudisha tukio la SIMBA DAY. Kama ambavyo unaona watu wanaendelea kupasha misuli, watu wanaendelea kujifanya kujiweka vizuri. Kibu Dennis Prosper huyu hapa ambaye unamtazama, ilisemekana mengi na lakini pia wapinzani wao Young Africans walisema pia watamtambulisha Rasta kutoka pale Ulaya. Kama walikuwa wanamaanisha Kibu Dennis, basi hiyo kwao itabaki kuwa ni ndoto. Kibu Dennis Prosper ameungana na kikosi cha Simba, anaendelea kupasha kujiweka vizuri kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa SIMBA DAY dhidi ya kikosi cha APR ya pale Rwanda. Kikosi kizima cha Simba hiki hapa ambacho unakiona, Edwin Charles Balua huyu hapa kama ambavyo unamtazama, unaweza kuona hapa kina Jean Charles Ahoua naye yuko hapa, lakini pia Mzamiru Yasin Selembe naye yuko hapa anaendelea kufanya mazoezi yake vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya kikosi cha APR. Shabalala, super captain huyu hapa, Fabrice Luamba Ngoma huyu hapa, lakini Che Malone Fondoh huyu hapa naye akiwa anafanya mazoezi yake kuelekea mchezo wa kesho. Huyu ambaye unamtazama hapa ni Fred Michael Funga Funga, kama ambavyo unamuona, lakini anaonekana Joshua Mutale huyu hapa ambaye anaendelea kufanya mazoezi yake kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Huyu ni Awesu Awesu, nyota ambaye amesajiliwa kutoka pale kikosi cha KMC. Simba wako fulu mkoko, Simba wako kamili gado kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Naam, kama ambavyo unashuhudia magolikipa wa Simba wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho, mchezo ambao watacheza dhidi ya APR ya pale Rwanda. Ukiwatazama wako hapa wanafanya mazoezi yao vizuri kabisa.
Kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Magolikipa wanne ambao wako hapa, Hussein Abel akiwa anafanya mazoezi yake hapa ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini pia Ali Salim naye yuko hapa akiwa anaendelea kufanya mazoezi yake ya mwisho, lakini kocha wa magolikipa huyu hapa ambaye unamtazama akiwa anaendelea kuwaweka vizuri wachezaji wake kuelekea hiyo kesho ambayo mnyama Simba atakipiga dhidi ya APR ya pale Rwanda. Magolikipa wanaendelea kupasha mazoezi yao vizuri kabisa, wanaendelea kujiweka vizuri kabisa, lakini kama ambavyo unafahamu golikipa Ayub Lakred yeye amepata majeruhi, amepata injury alivyokuwa mazoezini pale.